Wassalatu wassalam al-atammani al-akmalani ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nitambue uwepo wa mashekhe zangu, hasa kaka yangu mwalimu wangu Sheikh Mursalin, lakini bila kumsahau Sheikh Alwi ambaye yeye amesimamia, ametawalia kututuma sisi vijana, na mashekhe wengine wengi ambao wako hapa. Tusitaje watu kwa majina, lakini nisimsahau mwalimu wangu Sheikh Omar ambaye hivi punde ametupa mawaidha mazuri sana, na wazee wote inshallah ambao wako hapa, bila kumsahau kijengezi wangu. Sio uko wapi yule kijenge, uko wapi? Ala, mashaallah. Huyu bwana ni kijengezi changu, maana tumeoa sehemu moja. Kwa bahati njema yeye kaoa kwa mkubwa, mimi nikaoa kwa mdogo. Kwa hiyo kwa wale ambao hawakuipata ile lugha aliposema kijengi, ndio maana yake hiyo. Lakini tusiwasahau kina mama ambao wako hapa, maustadhi wetu wote, Qurraul Quran ambao wako hapa pia kwa pamoja wao, na wote ambao tuko hapa katika hadhara hii pamoja na wanafunzi wenzetu ambao wako hapa, niwasalimie kwa pamoja wenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi leo kwa hakika ilikuwa nisiseme chochote kabisa kwa sababu mbili. Kwanza ni mahamum, nilikuwa katika maradhi makubwa ambayo yamekata sauti yangu, nadhani mnaisikia. Lakini pia la pili, mimi si msemaji na nyote mnajua. Lakini kinachonisukuma kusema hii hadhara ameiandaa kijengezi mwenzangu. Sasa hili linanisukuma niseme. Kijenge niseme siseme? Lakini mimi nimefurahi sana. Kuna vitu vimenifurahisha sana sana sana, na hata nyinyi mmefurahi. Mpaka nikakumbuka hivi maulidi ni nini? Hapa tumekuja maulidini? Maulidi ni nini? Hivi maulidi ni hizi Qur'ani? Maulidi ni hizi salatu ala nabi? Ni hizi kasida? Ni hawa wazee? Ni wale kina mama? Ni hawa wanafunzi? Kitu gani ndio maulidi hapa? Nikawa nakumbuka hili jina. Jina la maulid ndio jina langu. Hivi nilipoitwa mimi maulid, nimeitwa kwa jina ile ambalo liko hapa tunalolifanya. Wazee walikusudia ismu zaman au walikusudia ismu makani au walikusudia masdari mimi? Bila shaka hawakukusudia hayo. Walikusudia hili ni jina tu tumempa huyu. Sallu ala nabii. Nikakumbuka pia hivi tulipokuja hapa maulidini tulikuwa tunakuja kufanya, yani haya maulidi tulikuwa tunakuja, maulidi ndio nini? Sallu ala nabii. Nikakuta kwamba tumekuja katika jina la maulid. Kwa hiyo hadhara hii tulionayo hapa ni hadhara ya maulid. Maulidi katika hadhara yetu hii ni nini? Taa zipo hapa, bendera hizo hapo, viti hizi hivi hapa, wazee hawa hapa, kina mama wale pale, Qurraul Qur'ani hawa hapa, wanafunzi hawa hapa, mashekhe hawa hapa. Kitu gani ndio maulid? Nikapata jawabu la kwamba maulidi ni mkusanyiko wa hivi vitu vyote ambavyo Mungu anaviridhia. Ndio vinaitwa nini? Kwa hiyo wakati mwingine mtu huwa akaja maulidini kutafuta maulidi, sasa ndio yako wapi? Mbona ni watu tu wanasoma Qur'ani? Maulidi ndio yako wapi? Mbona ni watu tu wanapiga madufu? Na hata sisi tukianza kujitetea huanza kusarifisha filo ya walada. Wanawazuoni waliotuwekea haya hawakukusudia hivyo tunavyofanya sisi, kwamba sisi tunataka tusarifisha sasa ismu zamani, sijui ismu makani. Hawakukusudia hivyo. Wao wamekusudia ni jina tu ambalo haliwezi kuhukumiwa. Mfano, kijengezi unaitwa nani? Jina lako la utani lile. Kitura ni maana yake ni nini?
Kitura manake mshaelewa manake. Ukifuatilia unaweza kukuta ni kitu kibaya. Ukifuatilia. Lakini hili jina ni jina linabaki kuwa ni jina tu, tunamuita, si ndio hivyo? Mimi naitwa nani? Kidebe bwana. Maulidi ni jina zuri mwalimu. Mimi naitwa Kidebe. Sasa ukianza kuangalia maana ya Kidebe utapata tabu. Utaona kama Kidebe, Kidebe sasa mbona mtu mwenyewe tena ni jirefu lile. Halafu mbona Kidebe? Hawakukusudia hivyo walioita. Kwa hiyo hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo hiyo. Maulidi ni kumsifu Mtume Muhammad. Maulidi ni kumswalia Mtume Muhammad. Maulidi ni kusoma Qur'ani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizosomwa hapa na mengineyo yote yaliyofanyika hapa. Hayo ndio maulidi. Sallu ala nabii. Utaona hata katika jumla ya maulidi ni jamaa yangu huyu. Hebu sema ile, unasemaje? Hiyo maulidi. Maulidi hiyo. Si umefurahi? Rudia tena bwana, hawajasikia. Haya ni maulidi pia. Darwesh nimempenda sana huyu. Sijawahi kutokea kumpenda Darwesh kama nilivyompenda huyu. Maana ni mtu Qur'ani ikisoma mpaka anapiga piga kifua namna hii. Sallu ala nabii. Kwa hiyo katika jumla ya maulidi yetu ni watu pia kama hawa. Kameramani hawa. Haya ni maulidi pia. Umkusanyiko masadiki zote hizi juzuiyati zote hizi ndio zilizotengeneza jina la nini? La maulidi. Nimependa tuzinduane hapo tu. Sina mawaidha mimi mazuri. Mawaidha mazuri ni yale yaliyozungumzwa na Sheikh Omar. Tuyafanyieni kazi yale. Mimi nimependa tuzinduane hapo tu. Kwa hiyo sisi tuko maulidini kwa maana hiyo. Tuko maulidini kwa maana hiyo pana, sio maana fupi. Utaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswahaba walimsifu sana. Kwanza mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu alimsifu. Wa innaka la'ala adhimi ya Mungu. Adhimu iliyoko hapo ni adhimu ya nani? Mungu ndo anayesema wewe mtume uko juu ya tabia nzuri. Uko juu ya tabia nzuri. Tabia nzuri ya Mungu. Mungu ndo anayesema hivyo. Angalia msemaji. Wakati mwingine ukitaka ukifaidi kitu muangalie aliyesema. Ukitaka ukidharau kitu muangalie aliyesema. Na ukitaka ukijali kitu na ukipe ukimbele, yani umbele na ujuu na utukufu, muangalie aliye. Ni Mungu ndo anasema wa innaka adhimu. Hiyo ina kilo nyingi sana Sheikh. Kwa sababu anaisema nani? Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna mtu anafikira haiwezi kuwa na kilo nyingi, wewe sio Muislamu. Lazima iwe na kilo nyingi. Lakini angalia maswahaba walivyomsifu Mtume Muhammad. Maswahaba wamemsifu sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya sasa ni maulidi kwa kutaja kitu kimoja kimoja, lakini ujumla wote yote tuliyofanya hapa ndio maulidi. Sallu ala nabii. Mmoja katika maswahaba alimuomba kabisa Mtume, Mtume nakuomba nikusifu. Hebu tuangalie jawabu la Mtume, alimwambiaje? Mtume alimwambia qul, sema, la fudha fuka. Sema, aliomba amsifu Mtume Muhammad. Mtume anaomba nikusifu. Mtume akamwambia sema la fudha fuka, hautachafuka mdomo wako, au kwa Kiswahili cha wenyewe halitachafuka kano lako. Sallu ala nabii. Sema, sema. Na akasema, akasema maneno mengi aliyoyasema. Au kwa riwaya nyingine alimwambia la yafudhillahu faka. Huku ni la fudha fuka na huku ni la yafudhillahu faka. Kuna tofauti kidogo eh? Wengi si wasomi hapa. Kwa hiyo riwaya hizo ni mbili, zinazungumzia kitu kimoja. Mungu hatouchafua mdomo wako, sema ni sifu. Mtume anamwambia mtu amsifu. Yule bwana akatirika Sheikh, akayasoma maulidi kisawa sawa. Na sisi tumekuja hapa kumswalia Mtume Muhammad. Hakuna kitu ghali katika maisha ya mwanadamu kama salatu ala nabi. Sheikh, hakuna ibada muhimu kama hiyo. Mimi nakwambia. Kwa nini? Siku ya Kiyama kuna mtu atakuwa muflis, atafilisika.
Kuwa ana thawabu zake, lakini ana na madhambi yake mengi. Amemdhulumu yule, amemtukana yule, amemsengenya yule, wale yule zile thawabu zake zitachukuliwa wapewe wale wanaomdai wale, mpaka zitakwisha zote, atabaki.